Baada ya kukutana pale na Ali na nini na recording session ikaendelea pale na nini. So Ali akaniuliza, wewe ni nani? Alijua ni producer. Au ni producer au ni nani? Kaambia bwana, huyu ni msanii anaitwa nani?
Alikuwa hakujui kabisa.
Sijajua, nafikiri alikuwa kama ananifananisha hivi. Kwa wakati ule kidogo ilikuwa inanipa utata. Kwanza nilikuwa nafikiria walivyoondoka Team Kiba anaweza kusema bwana Ali bwana, wasanii hao na wasanii sani achana nao bwana, umeona mambo yao. Love story yetu tulikutana studio mara kadhaa. Na baada ya hapo tukaanza kuwa marafiki, and then baada ya kuwa marafiki tukajikuta tu automatically tuna zile connection feelings, yeah. So end of the day ndo hivyo ikatokea akawa kwangu. Watu wengi wanajua ni kiki, kwamba ni kiki. Hata leo nilikuwa na rafiki yangu alikuja nyumbani kwangu akasema, kumbe hii kitu ni kweli, mimi nilijua ni kiki bwana. Of course yeye mara kadhaa akishika tu simu lazima aende kucheki, huko kuko sawa.
Kuna mpya gani huku leo? Kuna nani?
Bwana hamna mpya bwana, zile zile.